Almufawwidha watu kina nani? Alladhina yufawwidhuna ilma maani nusus sifat, ambao wanaegemeza, wananasibisha. Yufawwidhuna, alladhina yufawwidhuna, ambao wanaegemeza, wananasibisha ilma maani nusus sifat, ujuzi wa maana ya maandiko ya sifa, wanaegemeza kwa Allah. Nini maana ya Ar-Rahman ala arshi istawa? Istawa nini maana yake? Allahu a'lamu bimuradihi bidhalika. Nikwambia hivyo. Nini maana ya as-sam'u? Nini maana ya al-basar? Wa huwa as-sami'u al-basir. Allahu a'lamu bimuradihi bidhalika. Kwa maana sisi hatujui, Allah ndiye anayejua. Yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala, Allahu a'lamu bimuradihi bidhalika. Wanaegemeza jambo hilo ujuzi wake kwa Allah, kwa ile maana ile ya tafwidh, wa ufawidhu amri ila Allah, na niliegemeza jambo langu kwa nani? Kwa Allah. Sawa. Kwa hiyo madhehebu yao hayo ni batil. Wayad'una anna hadha madhhabu salafi, na wanadai kwamba haya ndio madhehebu ya salaf. Naona wengi wanaoandika wakisema madhhabu salaf wanaegemeza kwenye tafwidh. Katika sababu zilizopelekea kudhihiri madhhabu ya tafwidh ni kauli za baadhi ya ahli ilmi katika wanawachuoni wakubwa wa shurahi alhadith. Kwa mfano al-Imam al-Khattabi, ana kitabu gani al-Imam al-Khattabi? Al-Khattabi al-Busti, na Maalimu Sunan, kitabu maarufu katika vitabu vya hadithi, ni katika watu wanaokwenda katika madhhabu ya tafwidh. Mwingine al-Imam al-Baihaqi ana kitabu hasa kuhusu al-asma'u was-sifat, bali ana vitabu vya hadithi ya Sunan al-Kubra ya Imam al-Baihaqi, muhaddith. Al-Qawaid, ana kitabu kile maarufu cha hadithi katika khidma Shafi'iyya, kiitwaje? Ma'rifatu as-Sunan wal-Athar. Sawa, al-Imam al-Baihaqi. Mwingine Abu Ya'la pia anakuwa katika madhhabi haya, na yote haya pia utaona sababu yake ni pale Abul Maali al-Juwaini, al-Imam Imam al-Haramain Abul Maali al-Juwaini alipoacha madhhabi ya falasifa na njia ya ahlul kalam, akasema ametaraja watab waraja ila madhhabi salaf, kwamba AMETUBU na amerudi katika madhhabi salaf, akaacha madhhabi ya ta'wil, madhhabi ya Ash'ira, akakimbilia kusema ya kwamba madhhabi ya salaf ni madhhabi ya tafwidh, akakimbilia huko. Watu wengi wakadhania kwamba hayo ndio madhhabi ya salaf. Kwa madhhabi ya tafwidh yakaenea sana, na ulama wengi mutaakhirin ambao hawakutaka kuingia kwenye ta'wil wakakimbia kwenye njia hiyo. Bali ukisoma maneno ya Ash-Shawkani katika baadhi ya vitabu vyake utamuona amili huko, sawa, anamili kwenye madhhabi hayo, waona ndio salama. Mpaka baadhi yao wakafikia kusema kwamba inna madhhab as-salafi aslam, madhhabi ya salafi ndio aslam, kusudia tafwidh. Akiulizwa nini maana yanzilu rabbuna, sisi hatujui, Allahu a'lam bimuradi bidhalik. Maana pia hatujui nini yanzil, hatujui ni maana yanzil maana yake nini, yanzilu rabbuna hatujui. Ajua nafsi yake imwambia ajua, lakini yeye anasema sijui, kwa sababu waona kufanya hivi ndiyo tanzih. Kwa hiyo wakaacha madhhabi ya ta'wil wakaingia katika madhhabi ya tajhil, kuwatia ujingani masahaba na salaf, kusema ina madhhab as-salafi aslam. Sawa, madhhabi ya salaf ndiyo iliyosalimika zaidi, wa madhhab al-khalafi a'lamu wa ahkam, na kuwa madhhabi ya khalaf wale waliokuja baadaye, baada ya al-mi'atu rabi'a, sawa, ndio madhhabi yaliyokuwa yana elimu sana na ndiyo yaliyotengenezwa uzuri sana, mpaka Nuruddin Al-Laqani, sio Burhanuddin Burhanuddin Al-Laqani, Burhan Al-Laqani ana kitabu gani? Jawharatu Tauhid, katika Ashaira akasema hivi: wa kullu nassin awhama at-tashbiha awil au fawwil warum tanziha. Sawa, wa kullu nassin awhama at-tashbiha, andiko lolote linaloleta dhana ya tashbih. Ona, yanzilu rabbuna wajaa rabbuka. Sasa atakuja vipi huyu? Asema hii ni dhana ya tashbih. Awiluhu, lete ta'wil, badala ya kusema atakuja Mola wako, sema itakuja amri ya Mola wako. Badilisha yanzilu rabbuna ay rahmatuhu. Sawa, atashuka Mola, sema rehma yake. Liletee ta'wil, awilhu au fawwidh warum tanziha. Liawil au egemeza elimu yake kwa Allah, sema Allahu a'lamu bimuradihi bidhalik. Warum tanziha, na ukusudie kumtakasa Allah. Hiki ni kipengele Ashaira wote duniani wamekishikilia, utasema ni aya katika Qur'an. Shamtaja wa kullu nafsin awhama at-tashbiha awilhu au fawwid warum tanziha. Hadithi aya nini? Lakini ndio wameshikilia hapo maneno tu ambayo hayakubaliki katika msingi wa sheria. Sawa? Wa kullu nafsin awhama at-tashbiha awilhu au fawwid warum tanziha, si maneno sawa. Na wakanasibisha tafwidh kwa madhhabi ya salaf. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ana majibu mazuri sana juu ya watu hawa katika kitabu chake Daru at-Ta'arud, bali kwenye kitabu hiki kimekuja nacho kinaitwa Al-Fatwa Al-Hamawiyya. Kuna mlango ameweka maalumu, bali tushai kusoma sisi katika kitabu kinachoitwa Fathu Rabbil Bariyya fi Talkhisi Al-Hamawiyya, siku za nyuma huko. Tumalizie basi hapa. Wayad'una anna hadha madhhabu salaf, na wanadai kwamba haya ndio madhhabu salaf. Was-salafu bari'una min hadha al-madhhab, na salafi wako mbali. Unaweza kusema hivyo bari'una ba'idun, au kusema bari'un ni wenye kutakasika. Tukisema hivyo kwa maana kwamba wako mbali, wameepukana kabisa na madhehebu haya. Was-salafu na as-salaf bari'una min hadha al-madhhab, ni wenye kutakasika kwa maana wako mbali na madhehebu haya au madhehebu hii. Madhehebu sema haya au hii. Madhehebu hii, madhehebu haya. Kiswahili kina mambo mengi sana. Sasa kuna wengine ukileta kwa mujibu wa lugha zao kinaharibika Kiswahili, ukileta kwa maana kwa kilugha, watu wake, ndugu zake, sawa. Sasa mwingine kusema tofauti, mwingine sema nitamipiga, kuchanganya na kikabila. Haya madhehebu haya. Waqad tawatarat alaqwalu anhum, na kwa hakika zimekuja kwa wingi kauli kutoka kwao as-salaf. Sheikh anataka kuthibitisha hapa kwa madhhabi salaf si hayo. Kwa nini? Kwa sababu zimekuja kwa wingi kauli kutoka kwao, zimekuja kauli nyingi kutoka kwao. Tawatarat ay tatabaat au bitawatur. Tawatur kwamba hii ni almutawatir, maana yake ma rawahu jama'atun yastahilu fil 'adati tawatu'uhum 'ala al-kadhib wa asnaduhu ila shay'in mahsus kahaddathana wa sami'na wa hakadha. Ndio naambiwa kwamba hii tawatur. Tawatarat kwa maana tatabaat. Waqad tawatarat alaqwalu anhum, na kwa hakika zimekuja kwa wingi kauli kutoka kwao as-salaf, biithbati almaani lihadhihi an-nusus, kwa kuthibitisha maana ya nususi hizi, ijmalan ahyanan, kwa ujumla katika baadhi ya nyakati, wa tafsilan ahyanan, na kwa kuzipambanua katika nyakati nyingine.
Watafwidhuhum alkayfiyata ila Allah azza wa jalla, na kuegemeza kwao ile namna, maana ya namna kwa Allah azza wa jalla. Hizi sifa zina namna, naam, namna ambayo sisi hatuijui, anayejua ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo anayejua vipi amesema, vipi atashuka, vipi atakuja siku ya kiyama. Na ndio maana utakuta sio yeye Allah subhanahu wa ta'ala, bali mambo ya akhira tu tuambiwa fiha ma la ainun ra'at, kuna katika hiyo pepo vitu ambavyo hakuna jicho ambalo limeona, wala udhunun sami'at, wala vitu ambavyo sikio, hakuna sikio ambalo limewahi kusikia sauti hizo na habari hizo, hakuna sikio lolote ambalo limewahi kusikia. Wala khatara ala qalbi basharin, wala pia vile vile hakuna kile ambacho kimewahi kupitikia katika akili ya mtu. Kwa hiyo ikisema hurun maqsuratun fil khiyam, wewe utajua maana tu nini maana ya huru, sawa? Au ikitajwa masala ya matunda katika pepo kwamba fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman, sawa? Kuna ndani yake katika hizo pepo matunda, pepo mbili hizo, kuna matunda, kuna mitende, kuna mikomamanga. Ni majina tu, sawa? Twajua maana yake, twajua nini maana ya mtende, twajua nini maana ya matunda, twajua nini maana ya, yani twajua nini maana ya fakiha. Allahu a'lam, twajua na tumejua ili tupate shauku. Lakini kama kitu fiha fakiha, fakiha ni gani hiyo? Sijui ni spana au sijui gari, sijui yani, Allahu a'lam. Sasa utapata shauku gani wewe ikiwa kuna matunda, kuna nakhil, kuna mitende, sawa? Mfano kule katika pepo ya dhahabu akasema fihima ainani tajriya, sawa? Kuna mito miwili inayopitisha maji, inayotembea. Katika pepo mbili za fedha akasema fihima ainani nadhakhatan, kuna ndani yake chemchemu mbili zenye kufufurika. Kule ainani kuna chemchemu mbili tajriyani, tunajua maana yake kwamba ni ainani tajriyani, chemchemu mbili ambazo zinatembea maji yake. Hizo ni pepo gani? Kwa sababu Mtume swalla salam anasema kwamba pepo zile nne, kuna jannatani min dhahabin ahniyatuhuma wama fihima, pepo mbili za dhahabu, vyombo vyake na vilivyomo ndani yake vyote ni dhahabu. Dhahabu twajua ni nini? Katika pepo hizo za dhahabu kuna fihima ainani tajriyani, sawa? Kuna chemchemu mbili za maji ambazo zinatembea. Alafu katika pepo za fedha akasema fihima ainani nadhakhatan, kuna ndani yake chemchemu mbili za maji, ya chemchemu ya maji yanayofufurika. Ibn Kathir katika kufafanua pale akaeleza kuonyesha fadhila ya pepo hii na pepo hii. Maji ya huko yanatembea, haya yanafufurika tu hapo hapo. Bila shaka yenye kutembea ni bora zaidi kuliko yale yanayofufurika hapo hapo. Twajua nini maana ya nadhakh, twajua naharani au ainani, nadhakhatani twajua. Au kule aliposema hurun maqsuratun fil khiyam fihinna qasiratu at-tarf. Sawa, tofauti katika pepo za dhahabu kuna qasiratu at-tarf, na huku kuna huru maqsurat. Hawa wenye kujizuia wenyewe ni aula zaidi kuliko hawa wenye kuzuiwa. Sawa, tulishasema kwenye tafsiri siku za nyuma, lakini twajua. Sawa, na ndio maana watu hupata shauku. Lakini je, twajua kaifia? Wajua kaifia wewe ya tende za peponi? Wazijua? Hakuna anayejua. Wajua kaifia ya mizaituni katika janna? Ndio maana Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma akasema laysa fil jannati mimma dhukira illa al-asma' faqat, yale yaliyotajwa katika pepo hakuna isipokuwa majina tu, na hivyo viumbe. Zabibu iliyopo katika janna Ni kiumbe cha Allah, na zabibu iliyoko duniani ni kiumbe cha Allah. Twajua kule kuna zabibu na zabibu, tunajua maana yake, lakini tofauti ya zabibu na zabibu ni hakuna anayejua utofauti na ukubwa wake na ule utamu wake yoyote katika viumbe. Ni zabibu za katika aljanna. Hivyo hivyo katika vitu vingine, kwa sababu la mawdhi'u sautin fil janna, hadithi imekuja hivyo, ha? La mawdhi'u sautin fil janna ha? Khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mahali tu pa kutundikia bakora kule peponi, kwamba hii ndio sehemu naweka fimbo yangu hapa, mahali pale ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake katika aljanna. Lakini tunajua ni maudhi'u sauti, mahali pa kuweka kiboko chako, majina tu. Kwa hiyo ikiwa katika viumbe kuna tafadhuli ya aina hiyo na kutokufahamika, bali viumbe havifahamiki kaifia zake, kefu katika jambo la Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake na sifa zake. Lakini je, ni maalumatul maana? Naam. Maalumatul kaifia? La, kaifia yake haijulikani. Nasalullah aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu billahi minan nar wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Insha Allah katika darasa itakayokuja tutakuja kuyasoma maneno mazito ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akiwajibu ahlu tafwidh.